Bwana asifiwe, mpendwa msikilizaji wa PTN TV. Huu ni wakati mzuri kabisa wa kwenda kuyasikia maneno ya Mungu. Naamini wazi ya kwamba Bwana ametupa siku nyingine njema ambayo atakwenda kusema nasi, siku ambayo tunakwenda kupokea kitu kitakachotusaidia kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Nikusalimie katika jina la Bwana nikisema shalom na nikisema karisi. Karibu sana tuwe pamoja ili tuweze kujifunza kutoka kwa Bwana. Naamini wazi kwamba Bwana anataka kusema na wewe. Ujumbe wetu wa leo, kama unaandika, andika kuacha alama, kuacha alama. Nataka nizungumzie juu ya kuacha alama. Mungu anapotupa fursa ya kuishi katika tufe hili linaloitwa dunia, usikubali kuishi na kuondoka kwenye tufe hili linaloitwa dunia bila kuacha alama. Kwa alama, ukisoma katika kamusi ya Kiswahili, kamusi sanifu ya mwaka 2003 na 4, utaona wazi kwamba neno alama linatamkwa hivi, labda linasema hivi: alama ni mchoro au kitu kinachotambulisha kitu. Yaani alama ni mchoro au kitu kinachotambulisha kitu au ishara au athari. Sasa nataka nizungumzie kuacha alama. Ukiwa barabarani kuna maeneo ambayo utaona kuna alama zinawekwa ili kukusaidia mtumiaji wa barabara uweze kujua kwamba unatakiwa kupita wapi au hapa panatakiwa kufanya nini. Kwa hiyo alama mara zote inakuwa ni mchoro au kitu kinachoweza kukutambulisha au kukuonyesha. Sasa hapa duniani Mungu anapotupa fursa ya kuishi ni lazima tuache alama. Hebu tuangalie maandiko matakatifu kabla sijaja ndani zaidi. Ukisoma Mwanzo sura ya 4 na mstari wa 15, Biblia inasema kwamba Bwana akamwambia, kwa sababu hiyo yeyote atakayemuua Kaini atalipizwa kisasi mara saba. Bwana akamtia Kaini alama, mtu amwonaye asije akampiga. Mungu anamwekea mtu wa kwanza kabisa duniani kuwekewa alama alikuwa ni Kaini. Kaini anawekewa alama ili mtu yoyote atakayemuona asije akampiga, asije akamuua, kwa sababu Mungu anataka kumpa adhabu Kaini, na adhabu yake ni kwamba aishi muda mrefu, lakini ateseke, na alikuwa mtu wa kuhamahama. Kwa nini anawekewa alama? Ni kwa sababu kuna jambo ambalo amelifanya ambalo limekuwa baya mbele za Mungu, na Mungu anataka ampe muda wa kuishi, lakini atumikie adhabu yake. Kwa hiyo akamwekea alama. Lakini ukisoma Mambo ya Walawi sura ile ya 19 utaona maandiko matakatifu yanakataa. Walawi 19 mstari wa 28, Biblia inasema msichanje chale yoyote katika nyama ya miili yenu kwa ajili ya wafu, wala msiandike alama miilini mwenu. Mimi ndimi Bwana. Bwana anawakataza wana wa Israeli wasiweke alama kwenye miili yao, wasichanje chale kwa ajili ya wafu, wala wasiweke alama yoyote kwenye miili yao. Anasema mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Tunaona mwanzo kabisa kwamba Mungu anamwekea mtu alama ili atakayemuona asimuue. Lakini kwa wana wa Israeli anawaambia mtu yeyote asiweke alama kwenye mwili wake, kwa sababu mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Kulikuwa na alama ambazo zilikuwa zinawekwa kwa ajili ya wafu, kuwatambulisha wafu. Hizo akazuia. Lakini ukisoma kitabu cha Yoshua sura ile ya 2 na mstari wa 12, wakati Rahabu wapelelezi wameingia katika mji wa Kanaani, wametumwa kwenda kupeleleza. Musa ametuma watu, wameingia kwenda kupeleleza. Baada ya kuingia tu wanamkuta mtu mmoja Rahabu. Rahabu alichofanya, aliwasaidia wale wapelelezi wakati walitaka kuuawa, akawaficha. Lakini wapelelezi wakamwambia, Rahabu akawaambia, naombeni ndugu zangu, sasa mniapie kwamba Bwana atakapowapa nchi hii, mimi maisha yangu yatakuwa salama, lakini mnipe alama. Akadai alama, anataka ishara, anataka kitu kitakachoonyesha kwamba huyu ni tofauti na mtu mwingine. Alama Kazi yake ni kututofautisha na watu wengine, kutufanya ujue kwamba huyu sio yule, huyu ni mwingine. Kwa hiyo ndio kazi yake alama. Wapelelezi wakamwambia, sasa Ahabu, itakuwa hivi, tutakapokuja wewe uweke kitambaa, utafunga kitambaa kwenye dirisha lako, kitambaa chekundu, wakati utakapoingia katika nchi, wakati wa kuangamiza, tutakapoiona alama ya kitambaa, basi wewe utasalimika. Na hii mnakumbuka wakati wana wa Israeli kabla ya kutoka Misri, Mungu alipotaka kuwatoa Misri, Mungu aliwaambia wana wa Israeli kwamba mtachinja kondoo, na mkisha chinja kondoo, damu yake mtaipaka kwenye miimo ya nyumba zenu, itakuwa ni alama itakayowatofautisha na watu wengine. Kwa alama hiyo, Mungu atakapokuwa anakuja, malaika ametumwa kwa ajili ya kuangamiza, atapita juu ya nyumba yenye alama. Sio kila nyumba, nyumba yenye alama. Kama kutakuwa na alama, malaika atapita juu, lakini kama hakuna alama, ataingia ndani, ataangamiza. Kwa hiyo nataka tusema kwamba alama inamtofautisha mtu na mtu mwingine. Alama ni ishara ambayo inaweza ikaonyesha aidha usalama au ikaonyesha hatari. Kama kuna mahali panaonyesha hatari, kutakuwa na alama. Kama kuna mahali panaonyesha usalama, kutakuwa na alama. Kwa mara zote alama inasaidia kumtambulisha mtu. Sasa nachotaka kusema ni kwamba Mungu anapotupa fursa ya kuishi katika tufe hili la dunia, lazima uache alama. Kuna watu duniani Mungu amewapa nafasi ya kuishi, na kwa bahati mbaya wametumia muda wao vibaya. Mtu wa kwanza kabisa kuzaliwa duniani na mwanamke alikuwa anaitwa Kaini. Sasa tunaona anaacha alama mbaya, anaacha jina baya, anaitwa muuaji, mpaka anawekewa alama ili aishi muda mrefu, a experience yale aliyoyafanya, ili atumikie adhabu aliyoifanya. Anaambiwa utakuwa mtu wa kuhamahama. Ukiona watu wanatoka eneo moja kwenda eneo jingine, wanahangaika, unasikia wanasema wanatafuta maisha. Hiyo ni roho ya Kaini ambayo aliipata kwa sababu ya kosa alilolifanya, akawa mtu wa kuhamahama. Swala kuhamahama sio zuri sana kiafya, japokuwa wakulima na wafugaji mara zote wanalazimika kufanya hivyo kwa sababu ardhi ina shida. Ardhi tayari ililaniwa kwa sababu ya mtu wa kwanza kumwaga damu. Ardhi ikalaniwa ili mtu anapo baada ya muda anaona ardhi tena haimpi matokeo mazuri, kwa hiyo anahama anakwenda sehemu nyingine. Hii ni kwa sababu ya kosa alilolifanya Kaini. Anaambiwa utakuwa mtu wa kuhamahama. Na ili uwe mtu wa kuhamahama, kama wewe ni mfugaji na mkulima, lazima ardhi iwe na matatizo. Hauwezi kuhama kutoka eneo moja kwenda eneo jingine kama ardhi iko sawa sawa. Lakini ardhi inapoharibika unakuwa mtu wa kuhamahama. Ndugu msikilizaji, mtu wa kwanza kabisa kuishi duniani, kuzaliwa na mwanamke, jina lake anaitwa Kaini, na aliwekewa alama, na yeye aliacha alama, lakini sio alama nzuri. Tunapoangalia watu ambao wamewahi kuishi katika sayari hii ya dunia na wote wakaondoka duniani wakaachwa, wanasema watu wengi wameacha alama tu. Niangalie labda mfano mtengenezaji, mtu aliyebuni kutengeneza treni. Leo tuna gari moshi tunaita treni. Huyu mtu ameacha alama ambayo haiwezi kufutika vizazi hadi vizazi. Tukimwangalia mtu aliyebuni gari ya kwanza, huyu ameacha alama na ameacha jina na watu wameendeleza kile alichokifanya. Tukimwangalia mtu aliyebuni ndege, ametengeneza ndege, ameacha alama na watu wanaendelea kutumia na kuboresha zaidi. Lakini tukimwangalia hata mtengenezaji wa kwanza wa taa, hii balbu ambayo unaona inawaka. Zamani watu walikuwa wanatumia vizinga vya moto, yaani mtu anawasha ukuni afu ndio anatumia. Baadaye watu waka advance wakaanza kutengeneza mishumaa. Baadaye wameendelea wameanza kutengeneza vibatari. Lakini akatokea mtu mmoja akabuni namna ya kutengeneza balbu inaweza ikawekwa juu na ikawaka, na leo tunatumia dunia nzima. Sasa huyu aliyetengeneza balbu leo ameacha alama, jina lake haliwezi kufutika, haliwezi kusahaulika. Sasa unapopata nafasi na fursa ya kuishi duniani, lazima utoke umeacha alama. Usiondoke bila kuacha alama. Cha kujiuliza ni kwamba utaacha alama kama aliyoacha Kaini au utaacha alama nzuri? Sasa katika watu walioacha alama kuna wafalme ambao wamewahi kuishi duniani. Ukiangalia wana wa Israeli wakati wanatoka Misri, kuna mtu mmoja anaitwa Musa. Musa ni mtu mmoja ambaye Ameacha jina ambalo haliwezi kufutika, na kila mmoja anapenda muite mtoto wake Musa kwa sababu ya yale aliyoyafanya. Maana yake ni kwamba katika wakati wake wa kuishi yeye aliacha alama. Lakini tukija tunaingia ndani ya nchi ya ahadi ambayo Mungu amewaahidia wana wa Israeli ili waweze kuingia. Kuna mtu mmoja anaitwa Akani mwana wa Karmi wa kabila la Zabdi. Huyu mtu alifanya kosa kubwa lililowagharimu wa Israeli. Israeli wameweza kushinda vita, wamevunja ngome ya Yeriko, wakaingia ndani ya Yeriko, wakateka nyara, wakajiandaa, wakawa wanakabiliana na mji mdogo sana wa Ai. Ukisoma katika Joshua sura ile ya 7 utaona wanakabiliwa na mji mdogo wa Ai. Lakini Biblia inasema walipoingia Ai walipigwa sana, wakaanguka, wakafa. Yoshua anamwendea Mungu, anamuuliza Mungu, kwa nini tumepigwa na kabila dogo, taifa dogo, watu walio dhaifu namna hii? Mungu akamwambia, Israeli mmenitenda dhambi. Walipotafuta nani aliyekosea, wakamkuta Akani mwana wa Karmi wa kabila la Zabdi, kwamba yeye alichukua vitu vilivyowekwa wakfu akavificha kwenye nyumba yake. Kwa sababu hiyo Mungu akaamua atawaangamiza wa Israeli na akawaachilia wakaangamia. Kwa nini? Alichukua vitu. Kwa hiyo aliweka alama mbaya ambayo vizazi vyote vinarudiria kuangalia yale aliyoyafanya. Na Mungu kutaka lile alilolifanya Akani lisifutike kama alivyofanya Kaini. Mungu alichofanya alimuangamiza yeye pamoja na uzao wake wote. Utaona kilichofanyika ni kwamba yeye pamoja na uzao wake wote walikufa, walipigwa kwa mawe, wakatengenezwa chungu, wakafa. Mungu anataka afute ile kumbukumbu, lakini aweke pia kumbukumbu. Yaani afute ule ubaya uliotendwa, lakini aweke kumbukumbu katika vizazi vinavyokuja. Watu wote watakapokuwa wanaona chungu kubwa ya mawe, wataulizana kuna nini hapa? Watasema hii ni alama ambayo Mungu ameiweka kuonyesha wazi kwamba kuna mtu aliwahi kupata fursa ya kuishi duniani akaitumia fursa yake vibaya. Maana yake alitenda mambo yasiyompendeza Mungu, kwa hiyo Mungu akamwangamiza yeye na uzao wake wote. Swali langu ni kwamba alama gani ambayo utaiweka na utaiacha duniani, vizazi vitakuja vitakumbuka? Maana tukisoma historia, historia inatuonyesha watu maarufu waliowahi kuweka alama. Ukisoma ukisikia mtu anaitwa Kinjekitile, utasikia katika historia alikuwa mtu maarufu, aliacha alama. Ukisoma hata mtu mmoja mchawi mkubwa alikuwa anaitwa Mwana Marundi, Wasukuma wanamfahamu sana. Yeye aliacha alama kwa sababu alikuwa na uwezo wa kulima shamba leo, akapanda viazi leo, akavuna leo. Hahitaji muda mrefu sana. Sasa unashangaa wewe unaamua kufanya shughuli ya uchawi, hata kijiji chako tu hawakujui, hata mtaani kwako hupati umaarufu. Watu wanaacha umaarufu duniani, wanasemwa, lakini wewe unafanya kitu ambacho hakikupi tija yoyote. Ni vizuri kuacha alama nzuri ambayo itawafanya vizazi vinavyokuja wawe na nafasi kubwa ya kukumbuka kwamba tuliwahi kuwa na mtu mashuhuri duniani ambaye Bwana alimpa fursa ya kuishi naye akafanya mambo makubwa, akaishangaza dunia. Usiwe mtu ambaye umepata fursa ya kuishi duniani na unaondoka duniani kama hukuwahi kuwepo. Watu hata hawajui kama uliwahi kukanyaga duniani. Unapopewa nafasi ya kuishi miaka 70, miaka 80, acha alama ili vizazi vinavyokuja vikukumbuke. Swali la msingi, utakumbukwa kwa lipi? Maana kwa namna zote watu wanakumbukwa kwa mazuri walioyafanya au mabaya walioyafanya, ndiyo watu wanakumbukwa. Sasa wewe utakumbukwa kwa lipi? Wana wa Israeli walipokuwa utumwani Babeli, baada ya kuingia katika utumwa wa Wamedi na Waajemi, wakaingia kwenye kipindi cha msukosuko mzito. Siku moja wakati Hamani alipokuwa anapita kwenye lango la mji, akamkuta mtu mmoja anaitwa Mordekai. Mordekai akakataa kumsujudia. Baada ya kukataa kumsujudia, Hamani akatengeneza njama za kuwaangamiza Wayahudi wote waliokuwa wanaishi Shushani ngomeni. Lakini Biblia inasema alichokifanya Mordekai, akaenda kwa Esther Malkia Esther akamwomba aende kwa mfalme akaombe kwa rehema kwa ajili yao, huenda watanusurika na kufa. Wakafunga siku 3, wakaenda. Alipokwenda Ahasuero mfalme alipomsikiliza Esther akaamua kuwanusuru. Lakini nini kilitokea? Kwa mabaya aliyoyafanya Hamani, Biblia inasema aliangamizwa. Mti ule ule aliyoutengeneza kwa ajili ya kumwangamiza Mordekai ndio uliomtundika yeye. Kwa hiyo watu wote wanakumbuka mabaya aliyoyafanya Hamani, kwamba yaligharimu maisha yake, yalisababisha akaangamizwa. Wote wanakumbuka. Lakini pia watu wanakumbuka wema aliofanya Mordekai. Mordekai aligundua njama zilizokuwa zimetengenezwa za kumuua mfalme Ahasuero, na alipogundua zile njama, siku moja akazitoa. Baada ya kutoa, uchunguzi ulipofanyika, wakagundulika watu wawili walikuwa wamepanga njama za kumuua mfalme. Wale watu walikamatwa wakaadhibiwa. Lakini siku moja mfalme akiwa amepumzika, amelala, ghafla alikosa usingizi. Akaanza kujiuliza, hivi yule mtu aliyemnusuru mfalme, jina lake anaitwa Mordekai, alifanyiwa nini? Akawaita watu, wakaviangalia vitabu, wakapekua kwenye kumbukumbu, wakasema hakuna alichofanyiwa. Sasa huyu mtu amefanya jambo jema, lazima anatakiwa afanyiwe jambo ambalo litaweka alama ya kumbukumbu ya kile ambacho amefanya. Alama ni kumbukumbu inayowekwa, inayoweza kusaidia vizazi vingine, ikasaidia watu wakaangalia kwenye historia, wakasema aliwahi kuwepo mtu, aliwahi kufanya jambo hili, jambo hili limetunzwa kama kumbukumbu. Kwa akasema hii ni lazima afanyiwe kitu. Ndipo akatafutwa mtu, akaulizwa Hamani, je, yule ambaye mfalme anampenda afanyiziwe nini? Hamani bila kujua kwa haraka akasema apandishwe kwenye gari zuri la mfalme, avalishwe mavazi mazuri, avikwe na pete, azungushwe mitaani, atangazwe rasmi kwamba huyu ndiye mfalme anapenda kumheshimu. Watu wote wajue kwa sababu huyu mfalme anapenda kumheshimu. Ndivyo ilivyotokea. Mordekai akavalishwa mavazi mazuri, akapandishwa kwenye gari la mfalme, akazungushwa kwenye mitaa yote, akatangazwa kwamba huyu ndiye mfalme anayependa kumheshimu. Sasa wewe ukipewa nafasi ya kuishi duniani, fanya jambo ambalo litaacha alama, vizazi vinavyokuja vikukumbuke wewe. Kwa bahati mbaya, watu wengine wameacha alama mbaya ambazo zimefanya wakumbukwe, lakini kwa njia mbaya. Maana alama ni alama tu, inaweza ikawa inaonyesha, inaashiria hatari au inaashiria usalama, lakini bado inabaki kuwa ni alama. Sasa wewe unaacha alama gani? Ya hatari au ya usalama? Unaacha alama gani? Unafanya jambo gani ambalo litakufanya ukumbukwe? Nilikuwa nazungumza na mtu mmoja nikamwambia, ukipewa nafasi ya kuishi na ukaambiwa mambo matatu fanye yatakayokufanya ukumbukwe, nafikiri wewe unaweza ukafanya jambo gani? Akawaza, akakosa jibu. Akasema mwanafalsafa mmoja alisema tu kwamba ukipewa nafasi ya kuishi basi fanya jambo ambalo litasababisha vizazi 100 vinavyokuja baada ya wewe viweze kulikumbuka. Jambo gani sasa? Sema kuna watu ambao wamefanya. Kweli kuna watu wametangulia, wamefanya mambo na wameacha alama. Sasa sisi tuliopo sasa tunafanya jambo gani litakaloacha alama? Nilipokuwa najaribu kufikiri kwa akili zangu, nikasema lazima nifanye kitu ambacho kitabaki, kitaleta kumbukumbu, kitaacha alama. Nikawa nawaza jambo gani? Nikafikiri mambo kama 7 ambayo ni lazima niyafanye kabla sijaondoka duniani, ambayo hayo yataacha kumbukumbu. Na nimekwisha anza kufanya 1, 2, 3, 4. Bado mambo matatu ambayo lazima niyafanye kabla sijaondoka kwenye sayari hii, ambayo watakaokuja nyuma watanukuu, watasema ili jambo lilifanywa na mtu fulani aliyewahi kuishi duniani. Ni vibaya sana kupewa fursa na Mungu ya kuishi duniani alafu baadaye unaondoka kama hukuwepo. Sasa uliijia nini duniani? Unapoondoka lazima uondoke tujue kuna mtu aliwahi kuishi.
Na ngoja nikwambie jambo la msingi na la muhimu sana. Kila mtu ni wa pekee. Hatufanani, tunafanana. Ukiangalia fingerprint ya kwako, ukaweka kidole gumba cha kwako mahali popote, hautafanana na mtu yoyote. Sasa hivi tuko takribani bilioni 7 na point duniani. Watu wote bilioni 7 hatufanani, hata mapacha hawafanani. Kila mmoja ni tofauti. Kwa nini Mungu ametutofautisha? Anataka wewe ufanye kitu cha tofauti ili wengine wote wastajabie kile ulichofanya. Anataka uache alama ambayo kila mmoja atakumbuka, atasema kwa hakika tuliwahi kuwa na mtu duniani ambaye amefanya jambo la kushangaza, ambaye amefanya jambo ambalo kila mmoja analishangaa. Sasa wewe umepewa nafasi ya kuishi duniani. Kwa nini unataka kuishi kama kuna lugha nyingine inasema kama Mchina? Yaani wewe una copy na kupaste. Wewe kazi yako ni kuiga, ni kuangalia kile kinachofanywa na mtu na unafanya hicho hicho. Kile kilichofanywa na mtu unafanya hicho hicho. Mungu amekupa akili, lazima ubuni, ufanye kitu ambacho watu wengine watakaokuja watakitazama, watakiangalia, watasema hakika kuliwahi kuwepo na mtu duniani aliyewahi kuishi. Tukiwaangalia watu mashuhuri ambao leo tunawakumbuka ni wale walioacha alama. Huwezi kukumbukwa bila alama. Nani anakukumbuka? Nani anakutafakari? Nani anakufikiria? Nani anakuwaza? Nani anakukumbuka? Ili ukumbukwe, lazima uwe na alama ambayo umewahi kuiacha duniani. Maana yake kuna kitu ambacho umewahi kukifanya na kitu hicho ni tofauti na watu wengine. Watu watabaki wanakukumbuka, iwe ni kwa mazuri au kwa mabaya. Mimi ningekushauri usiwe kama Kaini aliyefanya mambo mabaya ambayo mpaka leo tunayakumbuka. Jaribu kufanya mambo mema yatakayokufanya ukumbukwe, yatakayokufanya kila mmoja aendelee kukufuatilia, aendelee kuwaza kwamba jamani, aliwahi kuishi mtu mmoja duniani akafanya jambo zuri, jambo ambalo linapendeza, jambo ambalo linafurahisha, jambo ambalo linatia moyo. Mimi huwa najiuliza swali, kama ukipewa nafasi ya kuishi siku tatu, sawa, umepewa nafasi, unaweza ukaishi siku tatu. Hizo siku tatu ambazo Mungu amekupa nafasi ya kuishi, utafanya jambo gani? Umepewa kuishi siku tatu. Hizo siku tatu ambazo Mungu amekupa uweze kuishi, utafanya jambo gani? Hilo ndio ujiulize. Mungu amekupa nafasi ya kuishi na unaambiwa tu baada ya siku tatu utaondoka duniani. Sasa nataka nikuulize swali, kabla siku tatu hazijaisha ulizopewa kuishi, utafanya jambo gani? Kuna watu wengine ni waajabu sana, wana mawazo kama God. Anasema ukinipa siku tatu nitakula sana, yaani nitakula chakula ambacho sijawahi kula. Sasa ukila chakula ambacho hujawahi kula, rafiki yangu, hapo umeacha kumbukumbu gani? Umekula sawa, chakula ambacho ulikuwa hujawahi kula, na unakula sana, umekula kuku mzima peke yako. Hiyo ndio kumbukumbu unaacha duniani. Lazima uache kitu ambacho vizazi vinapokuja vitafuatilia, vitajiuliza, kwa kweli aliwahi kuishi babu yetu anaitwa Godfrey Jalamu. Katika wakati wake wa kuishi alifanya jambo kubwa sana la kihistoria. Wanaliangalia wanasema, kwa kweli hili ni jambo kubwa ambalo amefanya na linaweza likatusaidia na sisi kujifunza kutoka katika jambo hilo. Ukipewa siku tatu za kuishi, ndio swali langu, utafanya nini? Kila mmoja ajaribu kujiuliza. Wewe unanisikiliza kupitia YouTube, jaribu kujiuliza kwamba nimepewa siku tatu. Hizi siku tatu ambazo Mungu amenipa nitafanya kitu gani? Sasa kuna watu ambao hawapewi siku tatu. Jiulize, tangu umezaliwa mpaka leo umeishi miaka mingapi? Hivi haujui akaunti yako ya siku inaendelea kupungua? Akaunti ya siku, Daudi na Musa anasema akaunti yako ya siku ni miaka 70, ukiwa na nguvu miaka 80. Hiyo ni akaunti ya utendaji. Yaani kama haujafanya kazi, haujafanya jambo lolote kwa umri wa miaka 70, hauna nafasi ya kufanya chochote, maana huo ndio wakati wako wa nguvu. Sasa unapokuwa na miaka kuanzia 18, jaribu kutengeneza Historia, acha alama itakayokumbukwa na watu watakaokuja, vizazi vitakavyokuja viwe na nafasi, viwe na mahali pa kupitia na kunukuu, kusema babu alipokuwepo duniani aliwahi kufanya jambo hili, aliwahi kufanya jambo hili, na vizazi vikumbuke na vifanye kile ulichokifanya. Ndicho Mungu anachotaka. Mungu anataka kila mmoja anapoondoka duniani aache historia, aandike historia, kila mmoja, sio tubaki na watu wachache waliowahi kuacha historia. Wale tunaowapitia, tunawasoma, tunasema alikuwepo Mirambo, alikuwepo Kinjekitile, ni wachache miongoni mwa wengi waliopata fursa ya kuacha alama, lakini sio wao ndio waliishi. Dunia ilikuwa ya watu wote, ila wachache wakaacha alama. Ni wachache wanaoacha alama, wengi wanaishi kama wapitaji hapa duniani. Na ukitumia kale kaandiko utasema unajua sisi ni wasafiri na wapitaji hapa duniani. Ni kweli, kila mmoja ni msafiri na mpitaji, lakini katika safari yako ya kuishi duniani umepewa namna ya umeishi miaka 30, miaka 40, miaka 50, miaka 60. Wewe unaenda sasa kwenye 70. Wewe umeshafikisha 70. Umeacha alama gani? Na unataka kuondoka sasa, unatuachaje? Unapoondoka sasa, kabla ya kuondoka nikuulize swali, unatuachaje? Unatuacha na alama gani? Unatuachia nyayo gani? Hata usia unaweza ukashindwa kuandika, maana huna kitu chochote ambacho unaweza ukasema. Unasema nini sasa? Na sisi tunaobaki tunajifunza nini kutoka kwako? Tutatazama nini kutoka kwako? Tutafuata nini kutoka kwako? Tutajiuliza nini? Kwa sababu kabla ya kuondoka lazima ujue kwamba kuna wengine watakaokuja badala yako, wanataka wapate kumbukumbu, wafikiri kile ulichokifanya wewe, aidha wakiendeleze kama vile ambavyo leo tunaendeleza wazo la kutengeneza gari, kama vile ambavyo leo wazo la kutengeneza ndege linaendelezwa na kuboreshwa, kama vile leo wazo la kutengeneza treni linaendelezwa, kama vile leo wazo la kutengeneza balbu linaendelezwa. Watu wanaendeleza, wanabuni. Kompyuta ya kwanza aliyeibuni na kuitengeneza ilikuwa kubwa kama nyumba. Hiyo ndio ilikuwa inaitwa kompyuta. Lakini leo watu wanatembea na kompyuta kwenye mkono. Haya, leo kuna simu ya viganjani, lakini wanaendeleza wazo la mtu aliyebuni na akatengeneza kompyuta. Lakini wa kwanza alitengeneza kompyuta ambayo ukubwa wake ulikuwa kama nyumba, jengo kubwa ambao unaweza ukaweka ngazi ukapanda ili urekebishe mambo. Lakini sasa tumekwenda mbele zaidi, tumefika mahali ambapo tayari watu wanaendelea kutumia wazo la kwanza na kuliboresha. Sasa na wewe unatakiwa katika kizazi chako ambacho umepata fursa ya kuishi ufikiri kwa kina. Mungu akuwezeshe kufanya jambo ambalo litaleta impact kubwa kwenye kizazi chako, kwenye dunia yako, na wale wanaokuzunguka wabaki wanakukumbuka. Tunapokuja kwenye kumbukizi kwamba umeondoka duniani, umefariki dunia, tunasema ndugu yetu ameondoka duniani. Sawa, umeondoka duniani, tutakukumbuka kwa lipi? Tutakukumbuka kwa mema yapi? Tutakukumbuka kwa mabaya au kwa mema? Mara nyingi nilikuwa namsikiliza Daktari Moses Kulola wakati wa uhai wake. Alikuwa anamsimulia mtu mmoja alikuwa anaitwa Marongo. Akianza kutoa simulizi lake mpaka anafika mahala analia machozi. Anazungumzia namna ambavyo ameishi kwa sababu alikuwa mchungaji wake, lakini yale aliyoyafanya kwa wakati wake, alama aliyoiacha. Sasa leo ameondoka Moses Kulola, tunazo sababu za kusema pia kwamba ameacha alama. Kuna mambo aliyoyafanya kwenye kizazi chake ambayo sisi tuliobaki tunasema hakika aliwahi kuwepo mtu wa Mungu kwenye sayari hii, naye alifanya jambo moja, mbili, tatu, ameacha alama. Usiondoke duniani kama vile haukuwahi kuishi, kama vile haukuwahi kuwepo. Kuna watu mashuhuri wameacha alama. Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Kardinali Rugambwa. Alikuwa kardinali wa kwanza Mwafrika aliyewahi kuishi kwenye sayari hii. Ni kweli ameondoka, kumbukizi yake imeachwa Bukoba, alama ameiacha, lakini sio Bukoba, anazungumzwa dunia nzima kwamba ndiyo Mwafrika wa kwanza Kuwa kardinali. Maana yake ni kwamba Mwafrika anaweza kufanya jambo na jambo likawa kubwa, likaacha alama kwenye sayari hii ya dunia tunayoishi leo. Nilikuwa najaribu kuangalia askofu wa kwanza Mwafrika wa kanisa Katoliki Mwanza alikuwa anaitwa Renatus Botobobaki. Nachotaka kusema ni nini? Ni kwamba dunia hii tunayoishi, Mungu ametupa nafasi ya kuishi. Basi ni vizuri kabla ya kuondoka ufanye jambo kubwa la kihistoria. Nasema hivi, uache alama. Alama ni mchoro au ishara, lakini alama ni kitu ambacho kinawekwa ili kuleta kumbukumbu kwa vizazi, kwa wale ambao watakuja baadaye. Utaona mtu tunapofika wakati wa kumzika mtu kwamba ndugu yetu amemaliza safari, anaondoka duniani, mara nyingi huwa tunasoma wasifa wake. Tunaposoma wasifa wake, tunajaribu kuangalia jambo gani ambalo amelifanya wakati wa uhai wake. Tunazungumza sawa, ulisoma chekechea, ukasoma shule ya msingi, ukasoma sekondari, ukaenda chuo kikuu. Sawa, hayo ni mambo ambayo umepitia, ukafanya kazi kwa muda wa miaka mitatu minne, sawa. Lakini jambo la mwisho la kujiuliza, umeacha nini? Umefanya nini kwenye sayari ambayo wale wanaobaki wanaweza wakapitia, wakaweka kumbukumbu, wakarejea, wakasema aliwahi kuwepo mtu. Maana mimi nimepata fursa mwaka 2016 kuwa mkuu wa chuo cha East Lake Zone Bible College. Najiuliza kwenye wakati wangu kwamba nimefanya nini? Nimepokea chuo, kulikuwa na wanafunzi watano, na wakati nawahitimisha mwaka 2016 walikuwa watano, lakini ulipofika 2021 nilikuwa na watu 100 darasani. Sasa najaribu kuangalia, ni kweli nimepokea watu walikuwa watano, lakini baada ya miaka mitano tayari na watu 100. Nimefanya nini? Kuna vitu ambavyo nimefikiri kufanya kuondoka kwa watu watano kufikia watu 100, ambayo hata mtu mwingine atakayekuja ataikuta hiyo kumbukumbu kwamba aliwahi kuwepo mtu mmoja anaitwa Nyabagaka, aliwahi kupokea chuo kikiwa na watu watano akafikia watu 100. Sasa huyo atasema alifanya nini? Atapitia, ataona kwamba alitumia njia moja, mbili, tatu akafikia hapo alipofikia. Ni huwa anajiuliza swali kwamba lazima nafasi uitumie vizuri ili yule atakayekuja baadaye awe na mahali parejea, aweze kujifunza kutoka kwako wewe ambaye umebaki. Usiishi duniani na ukaondoka duniani bila kuacha kumbukumbu yoyote. Hilo ni jambo baya, ni jambo ambalo halikubariki, kwamba umepewa nafasi ya kuishi na kweli umeishi na hujafanya kitu chochote. Hilo ni jambo baya, haliwezi kukubalika, halikubariki. Na mimi niseme tu ni kwamba haikubariki kupewa nafasi ya kuishi duniani na unaondoka duniani na hauachi kitu chochote, hauachi alama yoyote. Mimi ningependa nikushauri kwamba jaribu kuangalia sasa, muda wako ambao Bwana amekupa wa kuishi ni mchache sana. Katika muda wako ambao amekupa wa kuishi, inawezekana umezitumia siku zilizoanza vibaya. Umetumia mwaka wako wa kwanza mpaka uliofikia vibaya, haujaacha kitu chochote. Sasa uwe very selected, jaribu kuchambua na kuchagua jambo gani ambalo utalifanya. Inawezekana yasiwe matatu, yasiwe manne. Jambo gani ambalo utalifanya kwa wakati wako wa kuishi na litaacha alama duniani, litakalosaidia vizazi vilivyopita. Ukisikia leo tunamzungumza Ibrahim, aliacha alama. Ukimsikia tunamzungumza Isaka, Isaka wakati ulipofika, wakati ambapo kulikuwa na shida, kulikuwa na ukame, yeye alichofanya alifukua visima, akatengeneza kilimo cha irrigation, umwagiliaji. Biblia inasema alipata vipimo 100 kwa 100. Yaani wakati ambapo tunazungumzia tumekosa maji, mvua hazipo, kuna ukame, Isaka alifukua visima, akatengeneza kilimo cha umwagiliaji, akapata mavuno 100% kwa 100. Isaka aliacha alama. Yakobo wakati anaondoka nyumbani kwao, aliondoka na fimbo, akakimbia akaenda kwa mjomba wake.
Aliporudi kutoka kwa mjomba wake Labani, alikuja na mifugo tele. Yakobo aliacha alama. Ndio leo tunamzungumzia Yakobo. Yusufu wakati anaondoka kwenda Misri, nisikilize ndugu mpendwa msikilizaji, Yusufu wakati anaondoka kwenda Misri hakwenda kwa hiari, aliuzwa, alikuwa mtumwa. Akiwa kule Misri kama mtumwa, maisha ya mtumwa unafikiri unayajua, angeweza kuishi kama mtumwa, na bahati mbaya amefika mahala ameuzwa kwa Potifa, akashishia kutupwa gerezani. Angeweza kuishi kama mfungwa gerezani, angekuwa na raumu ndugu zake waliomtupa, angekuwa na raumu apati msaada wote, angekuwa na mlaumu mke wa Potifa. Lakini Yusufu alitumia muda wake vizuri, pamoja na kuuzwa alitumia nafasi yake ya kuwa mtumwa ndani ya nyumba ya Potifa vizuri. Pamoja na kutupwa gerezani, alitumia nafasi yake vizuri, akaacha alama kwenye nyumba ya Potifa, akaacha alama kwenye gereza Misri. Matokeo yake Yusufu alikuwa mtu wa pili baada ya mfalme. Kwa lugha ya leo ni kwamba katika mataifa makubwa alikuwa waziri mkuu, katika taifa la leo alikuwa makamu wa rais. Nataka kusema nini? Yusufu katika kizazi chake aliacha alama. Wakati alipokuwa ajafa, akawaambia ndugu zake, nikifa najua Bwana atawajiria, naye atawatoa katika nchi hii, atawarudisha kwetu. Chonde chonde, naomba muibebe mifupa yangu, muipeleke kwenye makaburi ya wazazi wangu. Kwa nini? Kwa sababu ameacha alama na anataka alama isifutike, ile mifupa yake ikumbukwe. Wakati wanapoyaangalia makaburi, wataliangalia kaburi la Ibrahim, wataangalia kaburi la Isaka, wataangalia kaburi la Yakobo, walione kaburi la Yusufu. Na pale kwenye kaburi la Yusufu wajiulize, huyu alikuwa nani? Wapewe habari kwamba huyu alikuwa Yusufu. Aliingia Misri akiwa mfungwa, lakini alitoka Misri akiwa mfalme. Nataka kusema nini mpendwa msikilizaji? Haijalishi maisha unayoyapitia sasa. Inawezekana una hali ngumu sana sasa hivi, unasomeka kama mtumwa, unasomeka kama mfungwa, lakini tengeneza maisha yajayo. Acha alama, usibaki unalia katika maisha unayoyapitia. Usilie kwenye mazingira unayoyapitia. Usilie mimi ni mfungwa, niko utumwani, sijulikani na mtu, hakuna mtu anayenifahamu hapa, yani naangalia naona watu wote, nimebaki peke yangu. Yusufu alibaki peke yake. Ndugu msikilizaji, Yusufu hakuwa na shangazi katika nchi ya Misri. Yusufu hakuwa na mjomba katika nchi ya Misri. Yusufu hakuwa na binamu katika nchi ya Misri. Alikuwa peke yake, lakini aliacha alama. Nataka kusema nini na wewe? Kwamba haijalishi uko na nani, haijalishi umetupwa kiasi gani, haijalishi hauna shangazi, hauna mjomba, inawezekana wewe ni yatima, lazima uache alama. Inawezekana umebaki peke yako, lazima uache alama. Nazungumzia kuacha alama, haijalishi unazungukwa na watu gani, haijalishi unazungukwa na watu wengi kiasi gani. Tunazungukwa na dunia yenye rasilimali ambayo tunaweza tukaitumia na tukaacha alama kwenye sayari hii ya dunia. Madamu umetupwa kwenye tufe la dunia, madamu umedondoka kwenye tufe la dunia, usiondoke kama ulivyoingia. Umeingia duniani ukiwa uchi, unapoondoka acha alama. Umeingia duniani ukiwa uchi, unapoondoka acha alama. Haijalishi umezaliwa katika familia gani. Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Gideon. Yeye alikuwa anatoka katika familia ya Ephraim, nafikiri Ephraim Manase. Gideon. Gideon akiwa mtoto wa familia ndogo, familia iliyokuwa duni, bahati mbaya alikuwa mtoto wa mwisho. Sasa ukafika wakati akamuuliza Mungu, hivi Mungu, tutateseka mpaka lini? Tutasumbuliwa na Wamidiani mpaka lini? Akawa anamuuliza Mungu. Mungu akamwambia, hawa Wamidiani nitawatia mikononi mwenu. Gideon akamuuliza Mungu, kwa mkono wa nani? Akamwambia, kwa mkono wako. Gideon akarudi analalamika, anamwambia Mungu, sikiliza, mimi ni mtu dhaifu, mimi natoka katika ukoo maskini, mimi ni mtu wa mwisho. Ingekuwa ukoo wa Yuda sawa, ningekuwa firstborn sawa. Mungu akamwambia, kwako wewe mwenye uchungu nitawatia Midiani mikononi. Na leo tunamsoma Gideon, aliacha alama. Kwa nini? Katika kizazi chake alijiuliza, Kwa nini tuendelee kuteseka? Hivi haiwezekani Mungu akafanya jambo la tofauti? Na kweli Mungu alifanya jambo la tofauti kupitia maisha ya Gideon. Gideon aliambiwa andaa. Gideon akaandaa jeshi la watu 32,000. Mungu akamwambia jeshi hili ni kubwa, punguza watu. Akapunguza wakabaki 10,000. Mungu akamwambia ni kubwa, punguza watu, wakabaki 300. Kupitia watu 300 Mungu aliwapa ushindi Israeli, kwa sababu Mungu hafanyi kwa wingi wa watu. Anaangalia nia ya ndani, analiangalia kusudi la ndani. Mungu anaweza akakushangaza. Wewe unachotakiwa kufanya, waza vizuri, fikiri vizuri, jaribu kuwaza, hivi kwa nini niendelee kuishi katika hali hii? Hivi siwezi kutoka katika hali hii? Siwezi kubadilisha mazingira ya maisha yangu. Mazingira ya Gideon yalibadilishwa na Gideon mwenyewe. Aliwaza vizuri, Mungu akampa njia. Waza vizuri, Mungu atakupa njia. Usilie, usihangaike, usiwaze, usifikiri watu wengine. Hakuna mtu mwingine atakayekuletea maendeleo yako mwenyewe. Maendeleo yako yataletwa na wewe mwenyewe. Unaweza ukawaza. Kuna wakati nilikuwa nawaza mawazo ya kitoto. Nawaza kwamba sasa hapa tulipoweka kanisa hapafikiki. Tunatakiwa tuhame, tulihamishe kanisa, tulipeleke mahali panapofikika. Lakini ikaja wazo, kwani hatuwezi kutengeneza barabara? Leo tumetengeneza barabara. Ukija Mlima wa Baraka utaona nimepaki gari kanisani. Historia imeandikwa kwamba paliwahi kuwepo na watu walitengeneza barabara ikafika kanisani. Kanisa la Mlima wa Baraka hapakuwahi kuwepo na barabara. Gari ya kwanza kufika kanisa la Mlima wa Baraka ni ya kwangu mwenyewe. Kwa hiyo imewekwa historia kwamba paliwahi kuwepo na mtu akatengeneza barabara ikafika Mlima wa Baraka, mahali ambapo barabara ilikuwa haijawahi kufika. Nazungumza na nini? Nazungumza nini na wewe ndugu msikilizaji? Nataka kusema hivi, ukipewa fursa ya kuishi, acha alama. Usikubali tu kuishi duniani na kuondoka duniani kama haukuwahi kuwepo. Yabadilishe mazingira yako. Yabadilishe mazingira yako. Usikubali yabaki kama yalivyo na kulia. Unaweza ukailaumu sana serikali, serikali, serikali. Wewe unaweza ukabadilisha mambo. Serikali ni watu kama wewe ulivyo. Unaweza ukatengeneza mambo na yakabadilika. Labda nikwambie kitu kimoja, kwamba serikali yoyote ile haijawahi kutoa fursa ya kuwaajiri raia wake wote. Sasa unapokwenda shuleni, Mungu amekupa nafasi ya kusoma, umepata elimu. Elimu unayoipata ya msingi, maana yake ikusaidie kutengeneza maisha ya msingi. Elimu unayoipata ya sekondari, maana yake ikusaidie kutengeneza maisha yaliyoendelea. Elimu unayoipata ya chuo kikuu, maana yake ikusaidie kutengeneza maisha ya mtu anaitwa graduated, mtu ambaye anaitwa muhitimu. Sasa usiwe graduated ambaye hauna chochote unachoweza kutengeneza. Umegraduate tu unabaki na karatasi alafu unalibandika kwenye ukuta. Sasa hilo likaratasi ulilobandika kwenye ukuta linakusaidia nini sasa? Haya, wewe umemaliza, umesoma, nakubali. Umepata elimu yako. Haya, umepata degree ya kwanza. Inakusaidia nini? Ukibandika kwenye ukuta watu wakija wakaangalia ukutani, inasaidia nini? Elimu uliyoipata ikusaidie kuacha alama duniani. Utengeneze kitu ambacho watu wengine wanaokuja nyuma watasema kweli alikuwepo msomi. Kumbuka wewe ndio msomi mkubwa kwenye kijiji chenu. Kijiji chenu wanajua kwamba kuna mtu alikuwepo msomi. Hivi unajua kijijini kwenu wewe ndio una degree ya kwanza. Wengine wote wameishia darasa la 7. Alafu unaishi maisha ambayo ya mtu ambaye hakwenda shule. Hiyo unafanya vibaya. Unajikosea. Unajikosea. Tumia elimu yako vizuri. Fanya kitu ambacho kitaacha historia. Sio unaacha tu kumbukumbu eti tulikuwa na mtu mmoja aliwahi kusoma akafika chuo kikuu. Aya, wewe ni profesa sawa. Na mimi nakubali wewe ni profesa. Sasa kitu gani ambacho umefanya? Alama gani ambayo unaiacha? Ambayo utasema tuliwahi kuwa na profesa, aliwahi kuishi katika nchi yetu, aliwahi kufanya jambo. Mimi nasema hata wakati nilipokuwa nawaza, siwezi kufika, napofika kiwango cha kuwa profesa, lazima niwe na mambo zaidi ya 7 ambayo naweza nikayazungumza mbele ya watu. Wasema hakika Profesa Nyabagaka amefanya mambo makubwa. Amefanya 1, 2, 3, 4. Profesa mwenzangu Umefanya jambo gani? Au umepewa profesa kama vile mtu anauziwa karanga? Unajua kuna uprofesa na wenyewe mwingine wa ajabu sana. Alikuwa anasema nani pale na Tulia. Kuna vitu vingine vinafanyika vya ajabu sana. Hizi degree za heshima hizi zinatakiwa ziangaliwe. Sio degree za heshima unapewa kwa kununua, kwamba unalipa pesa tu unapewa degree yako ya heshima. Lakini heshima ipi unayoheshimiwa? Kama wanakuheshimu, kwa nini unatoa hela sasa? Heshima gani hiyo? Kama wanakuheshimu, wakuheshimu kwa yale uliyoyafanya, na dunia iseme kwa kweli huyu anastahili heshima, maana amefanya 1, 2, 3. Usikimbilie tu kwenye heshima tena za kununua. Heshima inanunuliwaje? Heshima unapewa kwa kile ulichokifanya. Ikifika wakati naheshimiwa, niheshimiwe kwa kile nilichokifanya, sio niheshimiwe kwa kutoa hela kununua heshima. Heshima za kununua kwa fedha mimi sikubaliani nazo. Naomba kwa Tanzania wenzangu na wote mnaonisikiliza, tukatae heshima za kununua kwa fedha. Tuzikubali heshima za alama tulizoziacha duniani. Naomba nikuage kwa kusema Mungu akubariki sana. Acha alama. Usiondoke duniani bila kuacha alama. Ulikuwa pamoja nami Daktari Paul Thomas Nyabagaka kutoka usharika wa EAGT Mlima wa Baraka, nikisema bye bye. Panapo majaliwa tutaonana tena wakati mwingine. Mungu akubariki sana, uwe na siku njema. Tafakari ujumbe huu na hakikisha unamfikia na ndugu yako ujumbe huu ambaye anataka kumaliza safari na hajaacha alama. Wewe unayetaka kufa usife kabla ya kuacha alama. Nikuombee Mungu wa mbinguni akuongezee muda wa kuishi ili uache alama. Wakati mtumishi wa Mungu anataka kufa, alipoijiwa na Mungu akaambiwa, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana kufa utakufa hakika. Wakati nabii anafatwa Hezekia, ni kweli alipewa muda, na alipopewa muda akaongezewa miaka 15. Ndani ya miaka 15, ndani ya miaka 3 akampata mtoto aliyekuwa anaitwa Manase. Baadaye akaja kuwa mfalme katika Israeli. Maana yake alitaka kuondoka bila kuacha alama. Alipopewa muda wa ziada akaacha alama, akapata mtoto aliyewahi kuwa mfalme. Japokuwa aliwahi kuishi vibaya, lakini mwisho wake alimaliza vizuri. Nataka kusema nini? Ukipewa nafasi ya kuishi, acha alama. Nami nakuombea wewe uliyeko kitandani, unayeumwa, usife kabla ya kuacha alama. Mungu akuongezee siku za kuishi ili uache alama, na Mungu akubariki. Bye bye.